Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako, ambapo kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba kuna jambo zuri sana ambalo nimekuja nalo kwa ajili ya kukujuza ama kukushirikisha, ili na wewe uweze kujua bana ni kitu gani ambacho kimetokea, kuzungumzwa, kutrend kwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Na habari ambayo imenisogeza hapa right now ni kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mama yake Nasib, ex wa Diamond Platnumz, anavyozidi kutuonyesha uwezo wake mkubwa katika mziki, tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanamfikiria. Unajua Tanasha Donna tangu alivyoanza mziki watu wamekuwa wakisema ngoja sasa tuone kama anaweza kufanya peke yake, na yeye amekuwa kitu prove wrong kwamba yani hivyo mnavyohisi sivyo mimi nilivyo, na ndio maana tumeona hata nyimbo zake alizozifanya baada ya kutoka WCB ama baada ya kutoka Diamond Platnumz zilivyokuwa na power kubwa sana na alivyokuwa na nguvu mwenyewe kuzipromote. Hata amekuwa akitembea kwenye media tours, hata amekuwa akifanya kwenye media tours, hata alikuwa akifanya vitu vingi sana kwenye mtandao kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anatumia effort yake katika kuhakikishia watu anaweza kusimama yeye mwenyewe, kwa kuwa ameamua kufanya mziki basi hakuwahi kumtegemea mtu yoyote. Japokuwa wengi wanasema push kubwa sana alifanya kwa Diamond, kwa sababu mziki aliuanza alipokuwa kwa Diamond. Light kama angeanza mziki kabla ya Diamond ama angeanza mziki pale ambapo alikuwa hajafahamiana na Diamond, wala asingepata hii support au push kubwa anayoipata sasa hivi. Lakini kile ninachokiamini mimi ni kwamba uwezo wa mtu huwa unatokana na mafanikio ya mtu huwa yanatokana na juhudi zake katika kuifanya hilo jambo ili uweze kutimia vizuri. Kwa hiyo juhudi za Tanasha Donna ndizo zinazomfikisha katika hatua hii ama level hii ambayo tunaiona ambayo yuko nayo sasa hivi. Tunafahamu kwamba sasa hivi ngoma ambayo ina trend au anatembea nayo mwanadada huyu Tanasha Donna au mwanamama huyu, mama yake na Tom Kaka ama Bichwa Kubwa ama Nasib ama Neje, I mean NJ, jina ambalo anapenda kumuita Tanasha, ni wimbo wake huu wa Liar ambao ameshirikiana na Masauti anao umetoka, ambapo tarehe 15 kitu kama hiko mwezi Agasti, mwezi huu hapa wa 8, ndo alitutangazia rasmi kwamba Liar is out, na akasema kwamba ameshirikiana na nani, na Official Masauti. Watu wakawa wanatamani sana kuangalia hiyo ngoma ni aina gani, na kweli watu wamekuwa wakiangalia na mapokezi yalivyokuwa makubwa, kila mtu alikuwa anasema hii ngoma ya Tanasha lazima ifikishe 1 million kabla hata ya kutimiza au 1 week, unaona. Lakini mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Jambo ambalo limenisogeza hapa ni kukwambia kwamba Tanasha Donna bana amefikisha wimbo wake wa Liar umefikisha 1 million viewers kwenye YouTube channel yake, ikiwa ni siku 9 tangu aanze kuutoa, tangu alipoutoa au tangu ulipotoka hiyo ngoma, kwa sababu tarehe 15 ukipiga mahesabu mpaka leo tarehe 24 unakuja kukuta hizo ni siku 9 kama sio 10. Kwa ndo hivyo ngoma yake imepata kufikisha 1 million viewers. Unajua si jambo la mzaha kwa mwimbaji chipkizi wa kike kama huyu hapa, kwa jinsi haya mambo yanavyoonekana. Alafu support sio kihivyo, yani ni kwamba yani effort kubwa sana anaitumia yeye kama yeye, sio kutoka kwa mtu mwingine. Lakini mimi naamini ama watu wengi wanaamini kwamba hii ngoma endapo angeiposti ama angeiweka kwenye YouTube channel yake Official Masauti, sidhani kama ingekuwa na matokeo mazuri kama tunayoyaona sasa hivi. Ila Tanasha Donna aliona ngoja niiweke huku kwangu ili iweze kuwa na matokeo mazuri, na ndio hiki tunachokiona sasa hivi. Na hata Official Masauti pia ameona ni vema atumie mgongo wa Tanasha katika hata yeye pia anajibrand. Unajua, naamini watu wengi huenda walikuwa hawamfahamu Official Masauti, uwezo wake katika uimbaji na vitu vingine pia huenda walikuwa hawamfuatilii, lakini kupitia Tanasha Donna anavyomtaja, anavyomzungumzia, kuonyesha uwezo wake pale wa sauti akiwa na Official Masauti, unaona kabisa kwamba kwa upande mwingine amemuinua na hata Official Masauti, na hiki kitu ndicho kinachotakiwa katika uimbaji wetu. So as you know kwamba uimbaji sasa hivi umekuwa ni wa YouTube, yani ushindani mwingi sana umekuwa ni YouTube channels. Ina maana kitu chako kikiposti, ina maana kitu chako kikitoa alafu kisipokuwa na ule ushindani ama kisipokuwa na ule ukimbizani wa viewers kama ndani ya milioni 1, I mean ndani ya wiki ukafikisha milioni 1 au ndani ya siku kadhaa haujafikisha milioni 100, unaonekana kabisa kwamba ngoma yako haijafanya kazi, au yani ni kwamba haiko vizuri, hata kama ulitumia ubunifu mkubwa sana, au hata kama issue ya ngoma yako iko vizuri inaonekana haiko vizuri, unaona, kutokana na kwamba push kubwa sana sasa hivi iko nini, kutokana na wale viewers. Hata Harmonize pia alishawahi kusemaga siku hizi watu hawaangalii mtu fulani nini kakifanya, ujumbe wa nyimbo, content, watu hawaangalii, kinachoangaliwa tu ni nani kafanya, yaani ni nani kafanya na vile anavyo promote sijui nini nini nini, ndo kile ambacho kinachoangaliwa, na kinachoangaliwa zaidi ni ile viewers, eti kile ndo kinakuwa ushindi wa mtu. Anyway, kupitia Insta story ya Tanasha Donna Oketch amepata kuposti video clip akionyesha ni hali gani alivyo na furaha yeye na meneja wake Jamal Gaddafi wakiwa pale na furaha na kuwashukuru watu wote walioonyesha support kubwa kwao, ama watu ambao waliupokea vizuri sana huu wimbo mpaka sasa hivi umeleta matokeo hayo hapo, kwamba kile ambacho walikuwa wanakitamani wao huenda ndani ya siku 3 5, hata wiki kitu kio kimefikisha milioni 1, lakini kama unavyojua ya Mungu mengi, lakini hata hapa walipofikia kwamba ndani ya siku 9 kufikisha milioni 1 si kitu cha mzaha wala si kitu cha mchezo. Kwa hiyo hata wao pia unaona walikuwa wanakisubiri walikuwa wanasubiri hili jambo kwa hamu sana, na ndio maana wamekuwa ni watu wenye furaha, unaona wanashukuru watu kuonyesha support yao kubwa na kwa mapokeo mazuri waliofanya kwenye huu wimbo wao wa Laya. Na vile vile issue sio kufikisha 1 million tu. Je, baada ya 1 million viewers ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu tumeona watu wengi sana hii 1 million viewers wanakuwa wanaitamani sana kuipata, lakini ikipatikana tu kinakuwa kitu kinaganda pale pale. Unakuta ndani ya miezi 4 ukija kucheki ama miezi 3 unakuta imeganda pale pale kwenye 1 million. Kinakuwa si kitu ambacho kinapendeza. Ngoma imekuja kwa kasi, mapokeo yake wamekuja kwa kasi, basi usijisahau ukajiachia, endelea kupromote ngoma yako. Endelea kuwafanya watu wazidi kuifurahia, ama endelea kuwafanya watu wazidi kufurahia mziki wako, na kila mara wawe wanazidi kufuatilia YouTube channel yako kwa ajili ya kuongezeka wale viewers zaidi na vitu vingine kama hivyo. Tumeona mfano kwenye wimbo wa Sawa ambao umetoka kama miezi 4 iliyopita wa Tanasha Donna. Huu wimbo wa Sawa bana ulichukua 1 million ndani ya siku 3. Ndani ya siku 3 huu wimbo ulifikisha 1 million views. Na ni wimbo ambao hakushirikiana na mtu, aliimba yeye kama yeye. Unajua, lakini ulikuwa na mapokeo mazuri na ndipo watu walianza kuona uwezo wa Tanasha akiwa peke yake anaweza kufanya vitu gani, unaona? Na ni vitu vile alivyovifanya akafikisha 1 million viewers kwa siku 3. Lakini tunaona sasa hivi wimbo una miezi 4 lakini umeganda kwenye 1 million point six. Kwa light kama ungekuwa ni wimbo unatembea kama ndani ya siku 3 ulifikisha milioni 1, ina maana angekuwa na uwezo pia wa ndani ya siku 3 ama ndani ya wiki kuongeza milioni 1 nyingine. Sasa hivi wimbo ndani ya miezi 4 ungekuwa na mamilioni ya watazamaji wengi sana. Lakini ndo hivyo, watu wanakuwa wanaridhika tu pale. Yani kusema kweli ni jambo la kujifunza sana hata kwa wasanii wengine na vitu vingine kama hivyo. Issue sio kufikisha 1 million. Je, baada ya 1 million ni kitu gani ambacho kinaendelea? Watu inaganda pale pale au inazidi kutembea? Na tumeona Diamond Platnumz sasa hivi ana YouTube yake na subscriber kama milioni 4. Kwa hiyo yeye kwake ana uwezo mkubwa sana wa kuposti kitu ama kuupload muziki wake na ukatembea kwa kasi ya 4G kama sio 5G, kutokana na jopo kubwa la watu ambalo yuko nalo. Na ndio maana hata kwenye ile chati ya nyimbo nzuri zilizofanya vizuri ndani ya nyimbo zilizofanya vizuri ndani ya mwezi husika, unaona Diamond anabaki kuwa kwenye top. Unajiuliza mbona ndani ya mwezi huu hakufanya kitu, lakini unaona kabisa kwamba ile status ama kile kitu ambacho yuko nacho ndo kile ambacho anakitembelea. Of course sijui kwako mtazamo wako ni upi baada ya hiyo video clip ya Tanasha Donna aliyopost kwenye kushukuru watu kufikisha 1 million viewers kwenye wimbo wake wa Laya alioimba yeye na Official Masauti. Je, unauonaje uwezo wa Tanasha mpaka sasa hivi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, mtazamo wako, maoni yako kuhusiana na hii habari. Lakini pia nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, utaibofya. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike na kushare na vitu vingine kama hivyo. Habari nyingi zaidi utazipata hapa hapa. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.